Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahiba fillah, leo tupo katika sehemu ya pili ambayo ya kueleza fi'l mudhari'u almu'talu al-akhir wa ahwalu i'rabihi. Tuko sehemu ya pili ambayo tutaanza katika fungu linalozungumzia wayunsabu bilfathi muqaddara fi mudhari'u almu'tallu, hutiwa nasbu kwa fatha iliyokadiriwa ala alalifi, juu ya nini? Alifu, wa dhahiratin ala alwawi walya, na kudhihiri juu ya wao pamoja na ye. Wayujazmu bihadfi alakhiri, na kujazimishwa kwa hadfi au kuondosha au kufutwa mwisho wake. Tukianza katika kuona katika mfano wa kwanza unatuambia kwamba awaddu an yataghadha ghulam. Awaddu ni fi'l mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamiru mustatiru ujuban taqdiruhu ana. Na an ni harfu nasbi, an harfu nasbi. Yataghadha ni fi'l mudhari' mansuban bi an wa alamatu nasbihi fathatun muqaddara, fathatun muqaddara. Fatha yake tunaona kwamba imefanyweje? Imekadiriwa. Ala alifi, juu yake ya nini? Ya alifu. Nadhani tumeshasoma katika fungu la kwanza ambalo tuliloliona katika mifano iliyokwisha tangulia. Manaa min dhuhuriha at-ta'adhur. Al-ghulamu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa pili, yajibu an yakhsha barda, ni wajibu kuogopa au niogope baridi. Yajibu ni fi'l mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. An harfu nasbi. Yakhsha, akhsha ni fi'l mudhari' mansuba bi an wa alamatu nasbihi fathatun muqaddara ala al-alifi mana'a min dhuhuriha at-ta'adhur wa fa'iluhu dhamiru mustatirun wujuban taqdiruhu ana, taqdiruhu ana. Barda ni maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa tatu katika mifano yetu, lan tansa wa'daka, usisahau ahadi yako. Lan harfu nafyu wa nasbu. Tansa fi'l mudhari mansuban bilan, mansuban bilan wa alamatu nasbihi fathatun, wa alamatu nasbihi fathatun muqaddara ala al-alifi mana'a min dhuhuriha at-ta'adhur wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu anta. Wa'ada maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun wa huwa mudhafu wal kafu mudhafu ilayhi, wal kafu mudhafu ilayhi. Mfano wa nne katika mifano yetu, akhafu an tadnua min alqabshi. Akhafu, naogopa, ni fi'l mudhari'un marfu'un wa alamatu rafi'i dhamma wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu ana.
Tadinwa fi'l mudhari mansuba bi an wa alamatu nasbi fathatun dhahiratun, fathatun dhahiratun ala akhirih wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu anta, taqdiruhu anta. Kwa nini imekuwa tadinwa? Tumesoma katika kaida imetuambia wa yunsabu bil fathi muqaddara ala al alifi wa dhahira ala al wawi wa ya, kwamba itadhihiri fatha pindi ambapo ikiwa katika sehemu ya nini? Ya nasbu, kwamba itadhihiri imma katika hali ya alifu ama itadhihiri katika hali ya wau au itadhihiri katika hali ya nini? Ya ya. Na hapo tumeona kwamba tadnwa imedhihiri, ndio maana tunasema wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Na pia tukiona katika min harfu jarri kabshi ism majrur bi min wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa tano katika mifano yetu, mfano wa tano, yasuruni, kuna nifurahisha mimi, an yasfu aljau, kulingana sawa au kusafika kwa anga. Yasuruni, yasuruni fi mudhari marfu'un nunu lilwiqaya au nunu lilwiqaya. Yau ni maf'ulun bihi mansuban, maf'ulun bihi muqaddam. Yau ni maf'ulun bihi muqaddam. An harfu nasbi, an harfu nasbi. Nam yasfuwa ni fi'l mudhari mansuba bi an wa alamatu nasbihi fatahatun dhahiratun ala akhirih. Aljaw fa'ilu marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Naam, fi akhirih. Na mfano mwingine, mfano wa sita katika mifano yetu, mfano wa sita katika mifano yetu, lan ya'duwa alhisan. Lan harfu nafi wa nasbi, lan harfu nafi wa nasbi, na ya'duwa ni fi'l mudhari mansuban bilan, fi'l mudhari mansuban bilan wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Hisanun fa'ilu marfu' alamatu rafi'i dammatun dhahiratun fi akhirih, dammatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa nane, lan ashtahiya ta'ama, lan ashtahiya ta'ama. Lan ni harfu nafyi wa nasbi, harfu nafyi wa nasbi. Ashtahiya ni fi'l mudhari mansuban bilan wa alamatu nasbihi fatatu dhahiratun fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu ana, taqdiruhu ana. Ta'ama ni maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Ta'ama ni maf'ulun bihi mansuban. Wakadhalika mfano wa nane, uhibbu an yajriya alma'u. Uhibbu, napenda, an yajri alma'u, kupita kwa maji. Uhibbu ni fi'l mudhari marfu, fi'l mudhari marfu wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu ana. An harfu nasbi, an harfu nasbi. Yajriya ni fi'l mudhari mansuba bi an wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Alma'u fa'ilu, alma'u fa'ilun marfu' alamatu rafi dhammatun dhahiratun fi akhirih. An fa'ilu marfu' alamatu rafi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa tisa, lan ya'wiya dhiibu, hatupiga kelele au hatupiga miyoe mbwa mwitu. Lan harfu nafi wa nasbu. Ya'wiya fi'l mudhari mansuban bilan wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Adhibu fa'ilun, dhibu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Tukiingia katika group jingine ambalo linaelezea katika kuingia kwa jazmu, na tumesoma kwamba wayujzamu bihadhil akhir, na ujazimishwa kwa kuondoshwa mwisho wa nini, harfu hizo za illa mwisho wake. Tukitazama katika jazmu tunaona mfano wa kwanza unatuambia kwamba Lam yataghadha ghulamu, lam yataghadha ghulam. Hiyo yataghadha kwamba hapo imeshaondosha harfu ya nini? Imeondosha harfu ya illa, na ni nini? Ni alif. Ni lam harfu nafyu wa jazmu, harfu nafyu wa jazmu. Yataghadha ni fi'l mudhari'un majzum bi lam, fi'l mudhari' majzum bi lam, wa alamatu jazmihi, wa alamatu jazmihi hadful alifu, hadful alifu, kwamba imeondosha harfu ya nini? Ya alifu. Wal fatha ma qablahu, na imetiwa fatha kile ambacho kilichokuwa nini? Kabla yake, dalla alaiha, ambacho kilichojulisha juu yake. Alghulamu fa'ilun, ghulam anakuwa ni fa'il marfu, alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhiri, dhammatun dhahiratun fi akhiri. Na mfano wa pili katika jazmu inatuambia lam akhsha barda, lam akhsha barda. Lam ni harfu nafi wa jazmu, mabniyun ala sukuni la mahala laha min al-i'rab. Akhsha ni fi'l mudhari majzum bilam wa alamatu jazmi hadfu al-alif, hadfu al-alif, imeondosha nini? Imeondosha alifu. Wa fatha qablaha, wa fatha qablaha dalla alaiha, wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ana, taqdiruhu ana. Albarda maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa tatu katika mifano yetu, la tansa wa'adaka, la tansa wa'adaka, usisahau ahadi yako. La harfu nahyi, la harfu nahya mabniu ala sukuni la mahala laha min al-i'rab, la mahala laha min al-i'rab. Tansa fi'l mudhari' majzum bila, fi'l mudhari' majzum bila nahiya wa alamatu jazmi hadfu al-alifu, hadfu al-alifu, kwamba imeonyeshwa nini? Alifu. Wal fathatu ma qablaha, wal fathatu qablaha dala alaiha wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu anta, taqdiruhu anta, wa ala maf'ulun bihi mansub.